Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu, nikukaribishe tena katika Morning Glory Ijumaa ya leo, na asante kwa kufuatilia ibada hizi. Nikutie moyo tu mapema hapa hapa ya kwamba unaweza ukakliki kwenye button hiyo ya share, ukashirikisha watu wengine, ukasambaza kwenye groups mbalimbali ambazo uko, ukawasambazia na watu wengine waweze kufuatilia. Tumekuwa na juma la kuzungumza kwa habari ya faida za msamaha, faida za msamaha, lakini kwa ujumla ningesema tulikuwa tunaangalia mtu anapomkubali Yesu, anapokubali ule msamaha ambao Mungu alitangaza tangu Edeni, ni nini huwa kinatokea ndani yake, vitu gani Mungu anafanya ndani ya huyo mtu. Ndicho ambacho tumekuwa tunaangalia, na watu sio wengi sana ambao wanaelewa vizuri mambo haya, na ndio maana unaweza ukaona watu mwingine hauthamini sana wokovu alioupata, na mwingine hataki kuingia kwenye huo wokovu kwa sababu hajui sana nini kinachotokea hapa. Lakini hiki ni kitu ambacho kiko so rich ambacho mwingine akikisikiliza kitamtia nguvu sana. Kwa hiyo wasambazie watu wengine, usibaki na vitu hivi peke yako, na Bwana akubariki unapofanya hivyo. Tuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu, tuaja mbele zako tena asubuhi njema ya leo. Mtakatifu mwenye nguvu, tumekuwa pamoja nawe Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis na leo hii Ijumaa. Bwana, tunapofanya hitimisho la series hii ya faida za msamaha, ukapate kuwa pamoja nasi. Mimi ni chombo dhaifu, utanitumia sawasawa na jinsi upendavyo Bwana. Kwa utukufu wa jina lako tumeomba, amen. Amen. Ninamshukuru Mungu sana kwa nafasi hii, lakini namshukuru baba yangu mchungaji Dr. Huruma Nkone kwa nafasi hii ya kuweza kukuhudumia katika juma hili. Na kama nilivyosema, tumekuwa na series ya faida za msamaha, na nitazungumza hapa recap ndogo tu ya ambacho tumekuwa tunazungumza, lakini tulikuwa tunasoma kitabu cha Zaburi 103 na kitabu cha Waefeso. Tulijikita zaidi sura ya kwanza na ya pili, lakini leo tutachukua sura ya 4 mstari mmoja tu, na hiyo Zaburi 103 tutachukua mistari miwili tu, wa 5 na wa 6. Ngoja nisome Biblia. Zaburi 103 mstari wa 5 na wa 6. Aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama tai. Mstari wa 6, Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaoonewa. Sasa aushibisha mema uzee wako, ningependa niliweke vizuri mapema hapa hapa. Tafsiri nyingine hii ni Amplified, inasema who satisfies your years with good things. Kwa sio tu uzee, anaujaza mambo mema muda wako wote wa kuishi mpaka uzeeni. Ndio tafsiri yake. Yaani hii haina maana kwamba imemuexclude kijana, ni miaka yote mpaka uzeeni anakujaza na mambo mema. Na ile Waefeso 4:32, hii ndio mistari tutakayokuwa tunaitumia siku ya leo. Biblia inasema tena, iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Sasa Waefeso ukianzia sura ya kwanza mpaka ya 3 anazungumzia fundisho la wokovu. Hii siri ambayo Mungu alimfunulia Paulo, fundisho la wokovu. Lakini ukianzia sura ya 4, ya 5 na ya 6 anazungumzia practical application, yani kwamba hayo ambayo ukiokoka ndiyo yanakutokea yakisha kuwa yamefanywa ndani yako na Mungu. Sasa uishi vipi maisha ya kila siku? Moja ya vitu anavisema ndio hivi: tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo Yesu alivyowasamehe. Ndugu zangu, nitasema leo tutakachokuwa tunakizungumza, lakini ngoja nikupitishe tu. Tumezungumza siku ya kwanza ya kwamba tumesamehewa. Jumatatu tulisema tumesamehewa. Mungu alitangaza msamaha tangu pale Edeni. Tangu pale Edeni anguko lilipotokea, Mungu alitutangazia mkakati wa kumkomboa mwanadamu. Kama Bwana angekuwa na kinyongo na sisi, asingeweka mkakati wa namna ya kuturudisha tuwe na mahusiano naye. Tulisema tunapokea msamaha huo kwa imani. Lazima tuweke imani kwa kazi ya msalaba, ndio tunaupokea msamaha huo. Sasa tukisamehewa dhambi, tunapokea wokovu, na wokovu huu ni package, ni kitu lina mavitu mengi humo ndani yake. Ndio tumezungumza vitu kadhaa hapo.
Tukasema tumezaliwa upya, inaitwa regeneration au being born again au rebirth, you see, au born again. Ni kwamba tulipozaliwa kimwili, tulizaliwa tukiwa tuna asili ya dhambi ambayo tumeirithi toka kwa baba yetu Adamu. Walivyokosea wote waliozaliwa baada yao walikuwa ndani yao wana asili ya dhambi, wana asili ya dhambi. Lakini tunapozaliwa upya, ile sio biological, sio kimwili, ile ni kiroho. Tunazaliwa tukiwa kule ndani palipokuwa pamekufa kiroho, kwenye roho zetu panafufuliwa. Na ndio maana Waefeso akasema tulikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zetu, lakini Bwana ametufufua. Ule ufufuo ndio kuzaliwa tena. Maana yake nilikuwa nimekufa, sasa nimefufuliwa. Siku ya Jumatano tukasema tumehesabiwa haki, justification. Mungu wa haki baada ya Yesu kuchukua hatia yetu, na sio hatia tu, akabeba na adhabu tuliyopaswa kubeba. Baada ya kuyabeba hayo, Mungu anatutangaza sisi ni wenye haki, kana kwamba sijawahi tenda dhambi kabisa. Na ninachokifanya mimi ni kukubali ya kwamba kazi aliyoifanya Yesu msalabani ni ilikuwa kwa ajili yangu na ninaiamini. Na nikifanya hivyo tu, Yesu anachukua adhabu yangu, anachukua hatia iliyokuwa juu yangu, anaibeba yeye, alafu mimi nabaki kana kwamba sijawahi kutenda dhambi kabisa. Ndugu zangu, tumehesabiwa haki kama umempa Yesu maisha yako. Lakini si hilo tu, jana tumezungumza habari ya kuasiliwa. Tumeasiliwa, tuko adopted. Kuwa adopted. Sasa hivi watu wana adopt watoto. Unachukua mtoto ambaye ana wazazi, and then unakuwa naye, unakuwa mbadala wa wazazi wake. Sasa Mungu alitukuta tuko kwenye ufalme wa giza, akatutoa kule kwa familia ya shetani, akatuingiza katika familia yake. Jana tumezungumza, utaenda utasikiliza tulichokizungumza jana. Unaweza ukamwadresi Mungu kama baba, kwa sababu baba yako wa zamani shetani umekwisha kumuaga, umetoka kwenye familia yake, uko kwenye familia ya Mungu. Na Mungu anakupa jina jipya. Mungu anakulipia madeni. Mungu anakuhamisha kabisa. Hakuiti tu mtoto wake ukiwa bado uko kule kule kwa shetani. No, anakuchukua anakuhamishia nyumbani kwake. Na ndio maana Biblia inasema tumeketi pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Kiingereza kinasema in heavenly places. Ulimwengu wa roho sio mbinguni. Ulimwengu wa roho una upande wa giza na upande wa nuru humo. Sasa sisi hatuko ulimwengu wa roho upande wa giza. Tuko ulimwengu wa roho sehemu ambayo ni mbinguni. Kwa hiyo ni mahali pazuri, ni kwa baba yetu kiroho. Kimwili tunaonekana tuna miili hivi, lakini kiroho tuko huko. Sasa kuna vitu hatujaongelea, na ni kwa sababu idadi ya siku zisingeweza kutosha kuzungumza concepts mbalimbali zinazohusu wokovu wetu. Yaani baada ya kusamehewa dhambi, ni nini ambacho huwa Mungu anafanya ndani yetu? Moja ya vitu hatujazungumzia, nitakupa muhtasari tu wa vitu vichache hapa, alafu utaenda utafanya study zako binafsi. Mojawapo ni hiki kwamba tukisamehewa dhambi tunakombolewa. Kwa hiyo ningesema tumekombolewa. Sasa kukombolewa Kiingereza tunaita redemption. Ili nitoke mikononi mwa adui, ilikuwa lazima hasira ya Bwana itoshelezwe. It had to be satisfied. Nisingeweza tu kutoka mikononi mwa shetani na ninatakiwa nilipe gharama na sijailipa, alafu nikatoka tu hivi hivi. Hapana. Ndio maana ililazimu Yesu afe. Kwa hiyo Yesu akalipa, na ndio maana sisi tuko huru. Kama umewahi sikia watu wana kidnap, labda mtoto amechukuliwa wa familia fulani, amepelekwa na watu wasio wema, and then wanawapigia simu wazazi, wanawaambia bila kiasi hiki cha fedha njoni mchukue maiti ya mtoto wenu mahali fulani. Sasa adui alituiba, alikuwa na sisi, ndio maana tunasema tulikuwa kwenye familia yake. Lakini Mungu alifanya kila kilichopaswa kufanyika ili sisi tutoke huko. Tumekombolewa, hatuko tena chini ya adui. Wakolosai 1:13 Biblia inasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Ndugu zangu, tumekombolewa, tumeokolewa kutoka kwenye nguvu za giza. Na sio hivyo tu, tukatoka kule tukahamishwa, Tukaingizwa mpaka kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Waefeso anasema tumeketi pamoja na Kristo Yesu mkono wa kuume wa Baba. Ndugu zangu, tumekombolewa. Kingine ambacho sikukizungumza, utaenda utakiangalia kwa kina wewe mwenyewe, ni kwamba tumetakaswa. Hilo neno linatumika la Kiingereza ni sanctification. Sanctification. Haya ni mambo yote ambayo Mungu anayafanya pale tu tunapokubali msamaha aliyoutangaza tangu Edeni, tukapokea huo msamaha. Tumetakaswa, sanctified, we are sanctified. Tumetengwa, maana yake tumetengwa kwa matumizi maalum. Tuliokuwa wachafu kwa sababu ya dhambi, tumesafishwa. Tumesafishwa kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani imeondoa takataka zote nilizokuwa nimejaza ndani ya maisha yangu mimi Samueli. Na sasa ninatembea najisikia mwepesi. Kwa nini? Kuna damu ilipita ikafanya utakaso, ikaniosha, ikanisafisha. Sasa utakaso upo wa aina mbili. Kuna wa papo kwa hapo, huo huo unaitwa positional sanctification. Yani nikimkubali Yesu tu pale pale na tangazo ya kwamba nimetakaswa. Ndio unaweza ukasoma Wakorinto wa pili 5:17, Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Lakini ndugu zangu, ni kweli ni utakaso, tumefanywa viumbe vipya. Kwa sababu gani? Tumetoka upande ambao ni wa giza, tumeingia upande ambao ni wa nuru. Positionally, kwa maana ya kwamba tuliposimama tumehamia ambapo ni pazuri. Lakini is it true kwamba ndo huwa tumetakasika, hatuna tena wazo lolote chafu na nini? Hapana, si kweli. Kwa lugha nyingine ni kwamba roho zetu zinafanywa upya kabisa, lakini nafsi zetu, especially mind zetu, zinakuwa zinahitaji kitu kinaitwa progressive sanctification, utakaso unaoendelea, utakaso endelevu. Na ndio maana Warumi 12:2 Biblia inaweza ikasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Ili tusiifuatishe namna ya dunia hii, hata kama tumeshaokoka, tumeshafanywa wapya rohoni, lakini tunahitaji nia zetu. Nia ni neno mind, ndio huko kwenye nafsi. Nafsi ina mind, ina will na emotion, ina hiyo ufahamu, ina utashi na ina hisia. Huko kwenye mind zetu, kwenye nia, fahamu zetu, panahitaji utakaso. Wakati niko dhambini nilijaza mavitu ya ovyo. Nimekuwa nazungumza mara nyingi, niliangalia sana picha chafu za ngono. Sasa kama sio kuendelea hata baada ya kuokoka, kuendelea kutakaswa na kutakaswa na kutakaswa, utakaso endelevu, labda ningekuwa bado niko kwenye kifungo cha zile picha nilizokuwa ninaziangalia wakati huo. Lakini Bwana anaendelea kututakasa. Sasa anasema mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Nia zetu zinafanywaje upya? Lazima kuwe na replacement. Uchafu utoke, kiingie kitu kizuri. Sikiliza hiki Yesu alichosema, Yohana 17:17, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa lugha nyingine, kadri unavyozama kwenye Biblia, kadri unavyozama kwenye maneno ya Mungu, ndivyo ambavyo replacement inatokea. Kuna uchafu unatolewa, halafu kweli inakaa pale. In fact, kweli ikiingia, uchafu, lile giza huwa linakimbia. Biblia inasema nuru yang'aa gizani na giza halikuiweza. Ndugu zangu, sio tu ukombozi na kutakaswa, lakini kuna kitu kingine ambacho hiki nitakisema cha mwisho, na nitakuwa ninazungumza kwa kifupi ujumbe wa siku ya leo. Tumepewa uzima wa milele. Ngoja nirudie tena. Tunaposamehewa dhambi zetu, tukapata hiki kitu kinaitwa wokovu, tunakuwa tumesubscribe katika uzima wa milele. Anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Uzima wa milele. Uzima wa milele unaanza siku ninayomkubali Yesu. Ninayomkubali Yesu. Kwa maana yake ni nini kupewa uzima wa milele? Ndugu zangu, tuna maisha mafupi sana hapa duniani, lakini kuna kipande kirefu sana kisicho na mwisho cha umilele baada ya kuwa tumeondoka katika mwili huu, tukifa kwa lugha nyingine. Tukifa kwa lugha nyingine. In fact, Biblia inazungumzia kulala zaidi, hasa kwenye Agano la Kale kulala. Yesu anasema amelala hajafa huyo. Kwa sababu gani? Ukifumba jicho hapa, Sekunde inayofuata unafumbua jicho huko mbinguni. Kwa hiyo maisha yako ni kama continuation tu, ni kama mwendelezo, hayana kikomo, hayana mahali yalikatika. The moment ninafumba jicho hapa, ninafumbua nikiwa huko. Sasa kuna maisha baada ya maisha haya ya hapa duniani. Unachagua leo au uende kwenye moto ambayo huwezi ukayaita maisha yale, au uende kuwa na Baba milele yote. Ndugu zangu, tunapomkubali Yesu tukapokea msamaha wa dhambi, moja ya faida nyingine tunakuwa tumeingizwa katika orodha ya wale ambao wana uzima wa milele. Andiko linasema hivi, Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 13, nimewaandikia ninyi mambo hayo ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele, ninyi mnaoliamini jina la Bwana. Wote tunaoliamini jina la Bwana tunao uzima wa milele. Ndugu zangu, yako na mengine na mengine, reconciliation, upatanisho na Mungu. Tulikuwa tumetengwa na Bwana, lakini tumepatanishwa, na mengine mengi na mengi ambayo unaweza ukaendelea kujifunza. Itoshe tu kusema tukisamehewa dhambi, wokovu tunaoupata ni package. Hiki ni kitu kikubwa sana. Wokovu sio kuitwa tu mlokole, ni kitu kikubwa sana. Na muomba Mungu akufafanulie mambo haya. Namwomba Mungu aendelee kuzungumza nawe kuhusu mambo haya. Sasa siku ya leo tunapomaliza, ndugu zangu, nataka tufanye U-turn. Nataka tufanye U-turn. Tumekuwa tunazungumza habari ya Mungu anachokifanya kwetu. Sasa leo nataka tuone sisi tukisamehewa ni nini na sisi tunafanya. Ni kweli tumeshasamehewa na hiyo package imeingia ndani yetu. Nini na sisi tunafanya? Ujumbe wa siku ya leo nimeupa kichwa hiki: tumewezeshwa kusamehe. Tumewezeshwa kusamehe. Ngoja nirudie tena. Tumewezeshwa kusamehe. Tumewezeshwa kusamehe. Kuna statement hapa nataka niiseme. Mtu ambaye kaokoka amekwisha kumpa Yesu maisha na akawa anashindwa kusamehe watu wengine wanapomkosea, tafsiri yake ni kwamba hajajua hayo tuliyokuwa tunayazungumza kwa siku zote ambayo Bwana amemtendea, bado hajayajua. Light kama angejua amefanyiwa yote hayo, amerehemiwa kiasi hicho, asingeweza kubana rehema aliyopaswa kuiachilia kumpa mtu mwingine. Kusamehe ni kuachilia, ni kuweka rehema. Alichostahili kupata mtu kibaya asikipate, ningeachilia rehema hiyo. Lakini kwa sababu mimi mwenyewe sina ufahamu wa nilipookoka vitu gani Mungu amefanya ndani yangu, ndio maana tunashindwa kusamehe. Sasa leo nilitaka kusema hivi, Mungu ametusamehe, ni mfano anatupa, katusamehe na katenda mambo mengi sana ndani yetu. Ni mfano alikuwa anatupa, kama ambavyo ameachilia rehema, na sisi tuweze kuachilia rehema kwa watu wengine. Tafakari mambo haya ndugu zangu. Tumesamehewa, tumezaliwa upya, tumehesabiwa haki. Vyote hivi unafanya hujalipa chochote. Tumeasiliwa, tuko adopted. Unamuita Mungu Baba, na ulikuwa uko mikononi mwa adui. Baba yako alikuwa ni shetani. Leo unamuita Mungu Baba. Mungu muumba wa mbingu na nchi ni baba yako. Tunatakaswa na tunaendelea kutakaswa siku baada ya siku. Tumekombolewa, tuna uzima wa milele ulioanza tangu siku tulipookoka. Umefanyiwa mengi sana. Waliokukosea vitu vidogo vya hapa duniani, vingine ni vidogo sana, achilia msamaha kwao. Mungu alichofanya kwetu alikuwa anataka pia na sisi twende tukawe wa rehema kwa watu wengine, na sisi twende tukawe wa rehema kwa watu wengine. Sasa tulizungumza kwa habari ya Zaburi ile 103 na ile wa Efeso 4:32. Nitaka niseme mambo matatu tu hapa alafu tunamaliza. Ukisamehe ni nini hasa kinatokea? Ukisamehe, pointi ya kwanza, unakuwa umeacha kisasi afanye Mungu. Unakuwa umemwachia swala la kisasi afanye Mungu. Unamwachia afanye yeye kisasi. Biblia inasema hivi kwenye hiyo Zaburi tuliyosoma, Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki Mstari wa 6, Zaburi 103 mstari wa 6, na hukumu kwa wote wanaoonewa. Mungu ndiyo akikuta mtu kaonewa, ndio huwa anaenda anafanya mambo ya haki, anatoa hukumu yake. Kwa kama wamekuonea, Mungu atashughulika nao. Mungu atashughulika nao. Ayubu ndiye alisema, mteteaji wangu yu hai na hakika atasimama katika nchi. Anajua kuna ambaye huwa anamtetea. Hauendi kulipiza visasi kwa watu, sio kazi yako hiyo. In fact, ukisoma ile Zaburi 103 tunaona Daudi anasema, nafsi yangu muhimidi Bwana. Kwa nini? Anakusamehe maovu yako yote. Alafu anapanga na faida nyingine nyingi baada ya kusamehewa dhambi. Na nyingine ni hii, Bwana huwa anafanya mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaoonewa. Kwa hii ni moja ya faida tunazozipata tukiwa ndani ya Mungu. Lakini tatizo ni kwamba adui huwa anatusababisha twende tukatafute kupambana wenyewe. Mungu yuko tayari kabisa kuja kusimama pale ulipoonewa. Lakini wakati mwingine niko napanga visasi, nina nia yaliyo mabaya ndani ya moyo kuhusu mtu fulani, nimejaa kinyongo, natembea na uchungu, natembea na visasi, iko inaathiri mpaka afya yangu. Hapana, sisi tunakataa. Tumesamehewa vingi sana na sisi tutasamehe. Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi 12:19, wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu ya Mungu, juu yangu mimi, nami nitalipa, asema Bwana. Kisasi sio kazi yetu. Ndugu zake Yusufu baada ya kumtenda mambo ya ajabu sana, walitaka kumuua, wamemuuza, kwa anauzwa ni mtumwa, yuko uchi, tupa shimoni, walimfanyia vitu vya ovyo sana. Baba yao amefariki, wanatuma ujumbe kwa mdogo wao ya kwamba kamwambieni baba kabla hajafa alisema utusamehe kwa yale tuliyokuwa tumekufanyia. Watu wanakuja wanaleta ujumbe. Ndugu yetu huyu Yusufu ambaye ana moyo umepondeka, ni mtu mkuu sana, lakini ana moyo sio wa visasi. Akaanza kulia, akawauliza swali. Biblia ndio inasema hiyo, Mwanzo 50:19 na 20. Yusufu akawaambia, msiogope. Je, mimi ni badala ya Mungu? Tafsiri nyingine ni nini? Ni hii hapa. Mnadhani nataka kuwalipizia visasi? Je, mimi nitakaa kwenye nafasi ya Mungu ya kulipiza visasi? Kazi ya kulipiza kisasi sio yangu. Nimesamehewa vingi sana na mimi napaswa kuwasamehe ninyi. Anasema, nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Watu wanaojua walichofanyiwa na Bwana wanavichukua vitu katika jicho la kiroho na sio kimapigano mapigano na mapambano mapambano. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, ukisamehe, jambo la pili unatambua alichokufanyia Mungu. Unafanya mapenzi ya Mungu. Baba anatamani kama alivyokufanyia na wewe uwafanyie wengine. Biblia inasema Wakolosai 3:13, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi. Haya, ile Waefeso tuliyosoma inasema tena, iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Ndugu zangu, ukisamehe watu uko unatambua ambacho Bwana amekufanyia. Ukiweka vinyongo juu ya watu, kwa lugha nyingine ni kama unasema sijawahi kusamehewa mimi, kwa hiyo na ninyi siwezi kuwasamehe. Achilia watu, achilia watu. Maisha yanakuwa magumu sana ukiwa unatembea, you are harboring, you harbor and grudges, you harbor unforgiveness, you are holding grudges. Umebeba maghadhabu, mauchungu, uko unapanga visasi kila wakati. Utaishi maisha magumu sana. Juzi juzi hapa tulikuwa tunafundishwa na mtaalamu wa saikolojia Dr. Chris Mauki. Anazungumza athari za negative emotions ndani yetu. Inaathiri afya kwa namna ya ajabu sana. Na research nyingine zinaonyesha, in fact, labda sababu za kansa hazijajulikana, lakini mojawapo ambayo inazungumzwa sana ni kutosamehe. Ukisamehe uko unatambua ambacho Bwana alikufanyia. Yuko serious sana Mungu na kitu hiki, kiasi ambacho alisema usiposamehe na Baba yako wa mbinguni hata kusamehe. Kwa nini? Maana yake Umeignore, umepuuzia hata kile ambacho yeye alikufanyia wewe. Jambo la tatu na la mwisho, ukisamehe unamruhusu Mungu aishibishe mema miaka yako. Unamruhusu Mungu aishibishe mema miaka yako. Ndugu zangu, mema yanayozungumzwa zitakuwemo humo uchumi, mali, fedha, nafasi, impact, influence, ushawishi. Vitakuwemo vitu vingi sana humo ndani, afya njema na vitu vingi vitakuwemo humo. Lakini ningesema kitu kingine. Kuna mtu ni mtu mzima, ana hela, lakini watoto wameharibikiwa wote, wako kwenye madawa ya kulevya. Watoto wameharibikiwa wote, ndoa zao haziendi, vitu vinaparanganyika, watoto hawaeleweki wanaelekea wapi. Sidhani kama ana furaha sana na fedha hizo. There is more than material things ambacho Mungu anataka atufanyie. Moja ya mambo mema ambayo Mungu atatujaza ndani yetu ni amani, utulivu, furaha, shwari ya kimungu itatawala mioyoni mwetu. Sasa hii, ndugu zangu, inahitaji utembee kwenye roho ya msamaha. Mungu hawezi kuachilia amani, furaha, utulivu wake wakati umejaza visasi ndani. Katika watu wanaishi maisha magumu sana ni watu ambao wanatembea wamebeba watu. Yuko uzeeni anahesabu mamia ya watu ambao ana vinyongo nao. Yuko anajaza vinyongo ndani ya watoto pia. Yule fulani msiongee naye, na yule mwingine msiongee naye, na yule shangazi yenu sitaki nione hata mnakanyaga nyumbani kwake, na yule. Listi ni ndefu sana ya watu ambao nina vinyongo nao. Hapana, hatuwezi kuishi maisha ya namna hiyo. Tunamzuia Mungu asishibishe miaka yetu kwa mambo yaliyo mema. Biblia inasema aushibisha mema uzee wako. Itabidi tuwe tumetembea kwenye roho ya msamaha. Ndugu zangu, nitaka kumaliza kwa kusema imani kwa kazi aliyofanya Yesu msalabani itakupa kupokea msamaha wa dhambi, na msamaha wa dhambi unakupeleka kwenye wokovu ambapo unapata package nzima hiyo tuliyokuwa tunaizungumza. Lakini kusamehe waliokukosea inakupa maisha ya utoshelevu. Unaishi ukiwa umeshibishwa, unaishi ukiwa ndani unajisikia contentment, unaishi ukiwa una furaha. Uzee wako utakuwa uzee mzuri sana. Kwa nini? Ukiangalia ni watu ulioachilia rehema ndio wamejaa, na wengine watakuwa walirudi kwa shukurani sana, kwa sababu waliona moyo wa rehema uliokuwa nao. Utaishi maisha mazuri sana. Kuna magonjwa utayaepuka kwa sababu ulisamehewa na wewe una extend msamaha. Kwa nini? Baba aliyekusamehe amekuwezesha na wewe, kwa sababu umejifunza jinsi alivyokusamehe, na wewe unaweza ukaachilia rehema kwa wale ambao wanakukosea. Maombi yangu ni haya, sawa sawa na Paulo alivyowaombea Waefeso kwenye kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 18. Sehemu ya kwanza inasema, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Ndugu zangu, nirudie kusema, watu wengi sana hawaelewi tukisamehewa dhambi ni nini huwa kinatokea ndani yetu. Watu wengi hawaelewi haya ninayoyazungumza, faida za kusamehe. Ukisamehe nini kinaendelea kwenye maisha yako? Ninamwomba Roho Mtakatifu atie nuru macho ya moyo wako. Ninamwomba Roho Mtakatifu akufundishe vitu hivi. Na unaweza ukaenda mbele za Bwana ukamwambia, Bwana nisaidie. Vitu viwili vikubwa muhimu sana. Wewe tubu mbele za Bwana akusamehe, na wewe achilia watu wanaokukosea. Utaishi maisha ya furaha sana, ukiwa tayari una vitu au haunavyo hivyo vitu. Kuna satisfaction, utoshelevu, utulivu, shwari ya kimungu, ile inaitwa serenity, the tranquility, the shalom of God itafurika ndani ya moyo wako. Twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwa kuwa ni wewe unayetufundisha ili tupate faida. Asante kwa maneno yako. Tutakiri, tutamwamini Yesu, tutapokea msamaha. Lakini tukipokea msamaha, na sisi tutaachilia msamaha kwa wale wanaotukosea, na tutaishi maisha yenye furaha sana. Asante kwa kutuwezesha kuwasamehe watu wako. Anapotoa sadaka yake, ipokee, itakabari Bwana, katika jina la Mungu Baba, Katika jina la Mungu Mwana, katika jina la Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki. Asante kwa kuungana nami kwa wiki zima hili kuanzia siku ya Jumatatu mpaka leo hii. Bwana akawe pamoja nawe katika siku yako hii kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.